Ebana, karibu sana wewe ambao umekuwa ukitufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali, na naamini sasa uko tayari kuweza kuzipokea taarifa zingine kwa wakati mwingine tena, ukiwa ni yule ambaye tayari umeshakwisha ku subscribe channel yetu na tayari uko sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa. Kama umesubscribe na haujabonyeza alama ya kengele, basi hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kupokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Lakini kama bado kabisa huja subscribe, bado hujachelewa, tuko bado wazi kabisa, unaweza ukaamua kusubscribe sasa kwa ajili ya kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo tunakuletea kila wakati kupitia hapa, na ukazifahamu kwa kina kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi kwenye masuala ya kimichezo. Kumbuka hii ndo nyumba ya michezo, ama hapa ndo nyumbani, unaweza ukasema home of sports. Taarifa zote mbalimbali ambazo zimekuwa zikipatikana kupitia Dream Sports, dawati lake bora kabisa, na hii ni Dream Online TV. Kila wakati tumeungana naye kwa wakati wote huo kuweza kufahamishana taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zilizochukua nafasi kote ulimwenguni. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ndio taarifa rasmi sasa kuhusiana na Patrick Aussems na imetolewa na niko tayari kuweza kufahamisha, lakini pia hakikisha utaacha maoni yako baada ya kuweza kuipata taarifa hii, nami nitayapitia maoni yako kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wadau wengine mbalimbali ambao wameendelea kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV kwa kuacha maoni yao, ambao pia tumekuwa tukifanya hivyo katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki ya kuweza kutambulika. Huyu anaitwa Bulugulu Bugash, pia ameacha maoni yake. Mwingine anaitwa Vacley Clemens naye ameacha maoni yake. Ni miongoni mwa wadau wetu wa karibu ambao wamekuwa wakishirikiana nasi kwa karibu sana katika kuhakikisha kwamba wanazipokea taarifa, lakini pia kuweza kuzipata taarifa hizi mbalimbali. Nsajigwa Mbukukwa naye ameacha maoni yake. Eunice Jackson naye ameacha maoni yake kuhusiana na ambacho ameweza kukisikia. Karibu ukaribie. Mshale wa sekunde unasogea kuelekea kufukuzwa kazi kwa kocha wa Simba Patrick Aussems. Unasogea kweli kweli, sijui kwa nini, lakini unasogea na sasa unapumulia mashine. Kuna kitu ambacho kinachekesha kweli kweli kuhusu watani wa jadi Simba na Yanga. Habari huwa zinaanza taratibu, inasambaa. Wanaosambaza sio wengi, ni watu wachache ambao wana sauti kubwa klabuni. Usiamini kwamba habari inaweza kuanza chini kwenda juu. Hapana, huwa inaanza juu kwenda chini. Kuna baadhi ya mabosi wanakuwa wamekalia mguu mmoja, baadaye uvumi unaendelea kuwa na mashabiki nao wanakubaliana na mguu mmoja, baadaye inahamia kwa waandishi wa habari. Anapopata matokeo mabovu, basi moja inamjulisha ni moja ya kelele zinazozidi kutoka kwa mashabiki. Naziona siku za Aussems zikikata roho. Nilianza kuwasikia mabosi wa Simba wakionyesha kutokuridhishwa na kiwango chake wakati timu ikiwa katika mechi za kimataifa msimu uliopita. Nilikuwa sambamba na viongozi wa Simba upande mmoja, jinsi ambavyo Aussems alikuwa akizikabili mechi za kimataifa ugenini. Sikuwa na shida ya jinsi Aussems alivyokuwa anazikabili mechi za kimataifa uwanjani ama katika uwanja nyumbani au mechi zote za ligi, lakini akiwa nyumbani ama ugenini, mechi za ugenini, Simba bila kujali ugumu wa adui alionekana kufunguka ugenini. Haikushangaza kuona wakichapwa mabao 5-0 katika mechi zao mbili za ugenini msimu uliopita. Baadhi ya watu pia wakiwemo wachambuzi mbalimbali wa soka walianza kutoa maoni yao kuhusiana na kiwango cha Aussems cha kuzikabili timu mbalimbali barani Afrika zikiwemo Al Ahly, AS Vita na baadhi ya timu zingine mbalimbali ambazo walikumbana nazo kunako ligi ya mabingwa barani Afrika licha ya kutinga hatua ya robo finali msimu huo wa 2018 na 19. Lakini pia msimu uliofuata 2019 2020, mchezo ya awali kabisa dhidi ya UD Songo inawatoa roho na Aussems anakubali kichapo ama kwa maana kwamba kuondolewa mapema kabisa dhidi ya UD Songo, na baada ya hapo ligi kuu Tanzania bara inaanza. Imeanza vizuri na kushinda michezo yake takriban 7, lakini pia kupoteza moja na kutoa sare moja, ambacho pia kimeibua tena makelele ya mashabiki mbalimbali vindakindaki ambao wameendelea kuwa sehemu ya kikosi hicho kuweza kusonga mbele, ikiwa ni pamoja na kuyakeneza kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam walipokaziwa dhidi ya Tanzania Prison wa jela jela Kutokea jela hawa ambao ndio waliowashikilia, lakini pia walitoka kwenye mchezo dhidi ya Mwadui uliokuwa mgumu kwa upande wao kutokana na hali halisi ya mchezo, kachabanga wa goli 1-0. Simba ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa wakiwa na pointi 22 kibindoni ambazo wamezipata baada ya kucheza michezo yao 7 na kushinda, huku wakitoa sare 1 kufungwa 1. Ugenini inahitaji nidhamu ya hali ya juu, inahitaji ubana uwanja kwa kujaza wachezaji wengi wa eneo la kiungo, au hata kama hauna wachezaji wengi katika eneo hilo, lakini unahitaji wachezaji wa maeneo mengi kucheza kwa nidhamu kubwa katika kusaidiana na ulinzi wa Simba. Haikuwa hivyo. Viongozi wa Simba walijitahidi kupiga zengwe kadiri walivyoweza, lakini pale Simba Aussems alikuwa ameshikiliwa na tajiri. Lakini pia Simba ilikuwa imekwenda mbali kwa lengo la awali lilikuwa ni kufika makundi tu. Hii ndio ilikuwa maana ya lengo la awali la Aussems. Alikuwa amefanikiwa zaidi. Mabosi wengi ndani ya klabu hiyo alipotaka kumuondoa tajiri mwenyewe akaingilia kati na kukingia kifua. Kuna kundi kubwa la viongozi ambao hawakutaka tajiri amuongezee mkataba mpya kocha huyo, lakini ilishindikana kwa sababu tajiri alikuwa na hoja nzito zaidi. Namzungumzia Mohamed Dewji ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa Aussems ameshindwa kufikia lengo. Hii inawapa nguvu wasiomtaka wenyewe. Katika hizi mechi za ligi zinatumika tu kama fimbo ya kumchapa Aussems kutimiza malengo yao. Wasiomtaka tangu msimu uliopita, jiulize tangu lini timu ikaongoza ligi alafu ikamfukuza kocha? Hapo kuna mawili. Kwanza, huenda viongozi wanajua namna wanavyoshinda mechi zao. Pili, inawezekana waliona aibu kumfukuza mara tu baada ya kutolewa na UD Songo kwa sababu timu ilikuwa bado katika mwelekeo mzuri. Lakini pia tusisahau kwamba Simba kwa sasa ina mtendaji mpya klabuni ambaye naye ameletwa kwa nguvu kubwa ya tajiri. Itategemea na mtazamo wa bosi mpya umekaa vipi dhidi ya Aussems. Itategemea pia ni nani yupo karibu na tajiri katika kocha pamoja kati ya kocha pamoja na boss, lakini pia boss mtendaji kuna kwamba, lakini pia kwa sasa ikumbukwe Aussems anashauriwa kwa karibu sana na Clatous Magori aliyekuwa mtendaji mkuu. Siku za Aussems kuwa Simba zinahesabika zaidi pia pale ambapo unagundua kwa mapacha wao wamefukuzwa kocha, huku kwa wanataka kuhalalisha mambo. Mwinyi Zahera kayafananisha na ya kwao. Mbaya zaidi ni kama ndani ya wiki hizi mbili Yanga imemwajiri kocha mwenye wasifu mzuri, na uzungumzia CV. Nadhani Simba watakihitaji mabadiliko ya kocha, kutaka kocha mwenye jina au uwezo mkubwa kuliko watani zao wa jadi. Vyovyote ilivyo ni kitu kigumu zaidi katika maisha ya Aussems. Ni ukweli kuanzia sasa na kuendelea, baada ya uvumi kuondolewa kwake kutapakaa ama kuwa wazi, atakuwa anaishi katika milima na mabonde. Lakini Simba ikishindwa, mabosi wanachama watakaa kimya, ikifungwa mzigo utasukumiwa mwenyewe Aussems. Maisha haya ya mashaka hayafai klabuni. Ukikaa katika staili hii kwa muda mrefu unaweza kuamua kunyoosha mikono mwenyewe. Sijawahi kuona kocha ambaye anadumu kwa muda mrefu katika hali hii ndani ya soka letu, iwe kocha wa Simba au Yanga, Azam au timu ya taifa. Kama watu watasubiri timu ifungwe wakuseme na kukurushia makopo, sioni namna gani unaweza kudumu kwa muda mrefu. Unaweza kushinda mechi 6 mfululizo, lakini ukitoka sare tu hata moja, basi mashabiki na mabosi wanakaa mgongoni kwako na kutaka kulipiga mawe gari lako. Hawawezi kushindwa vita hii. Ipo siku ambayo utanyosha mikono au watu walio upande wako watashindwa kutetea kwa muda mrefu. Kocha ambaye hakukaa katika staili hii kwa muda mrefu lakini amefukuzwa ni Mwinyi Zahera. Ndiyo maana alikasirika zaidi, kwa sababu hata wakati Yanga ilipoenda kucheza dhidi ya Pyramid pale Mwanza hakuamini kwamba ndani ya siku 7 asingekuwa kocha wa Young Africans. Kwake maisha yalienda kasi. Aussems atakuwa ameanza kupata joto taratibu, kwa sababu msimu mmoja uliopita aliwahi kurushiwa mawe kule Mwanza. Wakati huo wanachama walikuwa wanamtaka kocha wake msaidizi Masud Juma awe kocha mkuu. Halitakuwa jambo la ajabu kama mechi moja au tatu zijazo Aussems asiwe kocha wa Simba, kwani baadhi ya michezo inayofuata kama ikiwa migumu kwake na akishindwa kupata matokeo, Mashabiki wetu wa nchini Tanzania wamekosa uvumilivu kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kutamani mafanikio kwa haraka, huku wakisahau kuwa soka ni mipango na sio maneno. Lakini pia naziona siku hizi za Aussems za ama zikikata roho zilianza kuwasikia mabosi wa Simba wakinyosha mikono na vidole kutokuridhishwa na kiwango, wakati ikiwa ni kwenye mechi za kimataifa msimu uliopita, ambako nilikuwa sambamba baadhi na viongozi mbalimbali kuweza kuwatazama, lakini pia upande mmoja tu ambao jinsi ambavyo Aussems alivyokuwa anakabiliwa na mechi za kimataifa ugenini, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ikimkabili, lakini kiume ni kocha professional, anaonekana aliweza kupambana kwa kiasi chake kuweza kuzivuka ama kuvuka baadhi ya vigingi hadi kutinga hatua robo finali kabla ya kuondolewa na TPD Mazembe Englebert kule DR Congo, ambako ulikuwa ni mchezo wa kweli wa kuvutia kwa timu zote mbili, licha ya Simba kuweza kubananishwa, lakini mpaka sasa pia kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mahakika wameanza vizuri, na mimi naweza kukiri kwamba wako vizuri, kwa maana kwamba mpaka unafikia unaongoza ligi kwa kipindi hicho umepoteza mchezo mmoja, umetoa sare moja, na hilo ndo soka ambalo linavyotakiwa. Huwezi kuwa miongoni mwa watu unaoshinda tu. Hata Uingereza Liverpool anashinda, lakini iko siku na atabana mbavu. La shika bana mbavu ametoa sare dhidi ya Manchester United. Yote yanawezekana katika soka. Kwa hiyo hili nalo naamini ni wanasoka tu pamoja na mashabiki kuweza kubadilika kimitazamo, lakini kutokwenda pia na matokeo uwanjani huenda ikaleta msaada, kwa sababu watu wamekuwa wanaenda na matokeo viwanjani, kwa kwamba kuamini kwenye kile ambacho wao huenda wakawa wanacho kuendana na namna wanavyoitamani ama wanavyotamani kuweza kuyaona matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira ni sare, kufungwa ama kushinda, kwa yote anaweza kutokea. Simba sasa mchezo unaofuata baada ya mchezo dhidi ya Tanzania Prison kuweza kutoka suluhu ni mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kila laheri Wekundu Msimbazi Simba pamoja na Ruvu Shooting. Tunatamani kuona soka zuri sana, lakini kabla ya hapo pia utachezwa mchezo wa kimataifa Equatorial Guinea dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo ligi itasimama kidogo, lakini baada ya hapo pia utafuata mchezo dhidi ya Libya, mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, na baada ya hapo utarudi kwenye ligi rasmi kati ya 24 Novemba dhidi ya taifa, anazungumzia Tanzania, Taifa Stars, ambako wachezaji kadhaa pia wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuitwa kwenye nchi zao, akiwemo Shibubu aliyeitwa Sudan, lakini pia wakiwemo wachezaji kadhaa wa kadha Kitanzania waliweza kupata nafasi ya kuweza kuitwa katika timu zao. Ungana nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizikusanya kila wakati katika kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya wale wanaopata taarifa hizi mbalimbali kila wakati bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati. Nikukaribisha kesho kwamba una subscribe channel yetu, bila hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa wanaozipata taarifa kutokea Tanzania na nje ya Tanzania bila kikwazo wala wasiwasi wowote ule. Hakikisha pia unaacha maoni yako katika taarifa hizi mbalimbali, lakini pia katika taarifa hii ambayo umeweza kuisikia, mtazamo wako ni upi, ama wewe uko katika upande upi kati ya hawa ambao wanatamani Aussems kuweza kufukuzwa ama unatamani Aussems kuweza kupewa muda zaidi katika kuhakikisha kwamba anaendelea kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimekuwa na falsafa nzuri sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Simba ndo vinara bana wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na pointi 22 mpaka sasa.